Mimi sijawahi kusema mahali popote dunia hii kwamba naunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kusema. Unanifahamu? Niliwahi kuulizwa, nafahamu yalikotokea. Nilifanya interview na yule bwana wa Hard Talk wa BBC, Stephen Sackur, na alinikaba kweli kwenye hilo. Na jibu langu lilikuwa mambo ya faragha. Serikali haitakiwi kuingilia mambo ya faragha. Tukiruhusu serikali kuingia mpaka vyumbani kwetu, serikali manake ni mapolisi, usalama wa taifa na watu wa aina hiyo. Waingie kwenye vyumba vyenu, waje waone mnafanyaje mkishajifungia kwenye vyumba vyenu. Itakuwa ni nchi ya aina gani? Itakuwa ni nchi ya aina gani ambayo huwezi ukakaa nyumbani kwako, chumbani kwako na mwenzi wako mkapata faragha? Nchi hii ina katiba inayosema serikali hairuhusiwi chumbani. Hairuhusiwi chumbani. Tukiruhusu serikali ikaingia chumbani, tumekwisha. Ndicho nilichosema. Ikaanzia hapo. Anaunga mkono nini? Ushoga. Ni siasa za maji taka.
Okay, hayo uliyasema kule na ndiyo ikabeba imani hiyo kwa Watanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini msimamo wako? Nini ambacho unaweza kusema katika masuala hayo? Tuseme tu ushoga, tunazungumzia masuala ya mapenzi ya jinsia moja kwa ujumla wake.
Watu wanao wenye utamaduni huo, waendelee na utamaduni wao. Sisi wenye utamaduni tofauti tuendelee na utamaduni wetu.
Kwa mantiki hiyo haungi mkono.
Sisi sheria zetu zinaruhusu ushoga, haziruhusu ushoga.
Haziruhusu.
Tamaduni zetu zinaruhusu ushoga, haziruhusu ushoga.
Haziruhusu.
Tuendelee na tamaduni zetu.
Okay, kwa hiyo kwa lugha rahisi haungi mkono masuala hayo.
Siungi mkono ushoga, ningekuwa naunga ningesema.
Okay.